Huku ni nje na huku ni ndani. Sasa sitaki kwenda kupiga overlock. Kwa hiyo utachukua hapa, utakunja kidogo, kunja kidogo, unakunjia kwa nje sio kwa ndani. Kunjia kwa nje sio kwa ndani. Ukishamaliza unachukua na mkono mwingine hivyo hivyo, unaukunjia kwa nje sio kwa ndani, namna hiyo. Ukishamaliza hapo sasa kunja hivyo, tunarudi sasa kwenye mkono wetu ambao tulikuwa tayari tumeshauandaa. Umeona ile alama yetu hii hapa, kwa hiyo na mkono wetu huu hapa. Kwa hiyo tunachokifanya, umeona na alama yetu hii hapa, tunachokifanya na katikati ni hapa, umeona katikati ni hapa na katikati ni hapa ambapo unatakiwa kuanzia. Kwa hiyo tunachokifanya tunaweka hivi, unazidisha kidogo wakati unashona, unazidisha kidogo tu kidogo tu, yaani unakuwa unazidisha kidogo hii hapa ya juu, unakuwa unaizidisha kidogo ili kuja kupiga kugongea ule uzi wa ndani, uchafu ujifiche kwa ndani namna hiyo. Huko pia tutakuwa tunafanya hivi sasa, kwa sababu tumegeuza, tunazidisha ni ya chini this time. Mara ile tulikuwa tunazidisha ya juu, sasa this time tunazidisha ya chini. Kwa makini hapa kidogo panachanganya. Namna hiyo. Shamaliza hapo, tunakuja sasa. Umeona kwa nini nilikuwa nakwambia tuzidishe hii? Tunakuja tunagonga hivi uzi. Kigonga hivi, ina maana huu uchafu hapa ambao hujapigwa boroki unafichwa kwa ndani. Umeona? Kwa tunakuja tunashika hii, tunagonga hivi. Tunagonga uzi kwa juu hapo, tunagonga uzi kwa juu hapo. Tunagonga uzi kwa juu hapo. Namna hiyo. Namna hiyo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, unaweza kaona kabisa huku uzi umenyoka na huku kumenyoka, lakini pia kwa ndani hapa unaona hamna sehemu ambayo unaenda kupiga overlock. Unaweza kaona kupiga ni unyama unyamani. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa na kusisitizia wewe unaye nitazama hapa. Kwa hiyo na huku utafanya hivyo kama tulivyofanya huku kwingine. Sawa eh? Sasa tukishamaliza kuweka mikono, sasa tunakuja kuunga ubavuni. Sasa huku tunakuja kuunga vitambaa vyetu ubavuni, tunageuza kama kawaida hivi. Tukishageuza hivi, tunakuja kuunga ubavuni kama kawa, kama dawa. Kumbuka tunapounga ubavuni huku tunalinganisha hapa na hapa, tunapima sasa. Mteja wetu huku ubavuni, huku mkononi ana 10.5. 10.5 ni 5 na robo, kwa hiyo inakuwa hiyo 5.5. Umeona? Unahakikisha hapa ni 12, unapima 12 yako iko wapi? Hii hapo ipo 12, unaiangalia kabisa. Unaiangalia kabisa 12. Sasa huku kwa sababu tuliacha robo tatu robo tatu, unaweza kuacha nusu nusu au robo tatu hiyo hiyo. Unaelewa? Au kaacha robo tatu hiyo hiyo. Kishamaliza hapo sasa utaslimu hapo. Utalinganisha hapo, kishalinganisha hapo, utashika na upande wa pili, utafanya the same as ulivyofanya upande mwingine, namna hiyo. Namna hiyo. Kupima ni lazima, ila mimi kwa sababu najua niliacha kiasi gani ndio maana naona nashona hapa. Namna hiyo. Sasa tukishamaliza hapa, tutaenda kupiga overlock hapa na kuweka kora. Shati yetu inakuwa imemalizika vizuri kabisa bila shida yoyote. Kwa twenzetu pamoja namna hiyo. Unaweza kupima tumbo lako hapo, unatakiwa upate 14, umezidi kidogo, sio mbaya. Hips yako ndio hiyo, sawa, namna hiyo. Kwa hiyo kilichobaki tunaweka kora na kumaliza ududu wetu. Yes. Sasa tumeshakata kola. Namna ya kukata kola kama hujui, kuna linki hapo kwenye description ambayo itakuelekeza namna gani ukate kola, kwa sababu unaona hii kola hii ni straight kola, lakini kuna zile kola za aina nyingi nyingi tumeshakata ziko hapo, utaziangalia utajifunza namna ya kuzikata pia. Sasa tayari tushakata kola yetu, tunaenda kuigeuzia namna hiyo. Hii ni kigeuzio chake au facing ya kola, umeona? Tunaanza kuigeuzia namna hii. Sasa tunaenda kugeuzia. Maliza unaigeuza hivi eh. Unaweza unaigeuza hivi eh. Nakumbuka ile interval ambayo tuliweka hapo ndio interval ambayo inatakiwa kwenda pia kwenye kola. Kwa hiyo jitahidi sana, unaweza kujichagulia tu ka uniform interval ambacho wewe utakuwa unakatumia kwenye kaunda zako na shati zako, ambacho mtu akiona anajua hii ni identity yako, yani hii ni alama yako, unaelewa? Unaweza wengine anaanziaga mwishoni hivi, yani popote pale, imradi tu wewe iwe uniform, isiwe kwamba moja imekuja imepinda imeenda kushoto imeenda kulia, haieleweki, inakuwa sio nzuri, unaelewa? Kwa hiyo unaikunja hivi sasa, unaiweka katikati ni wapi? Katikati ni wapi? Namna hiyo. Kishamaliza hapo, tutaigongea hii kwenye interval ile ile ambayo tumekuwa tukiiacha namna hiyo. Tukishamaliza hapo, kitu tunachokifanya ni hichi hapa. Nakwenda kuweka, kumbuka sehemu ambayo haina canvas ndio itashika pamoja na hii sehemu ambayo ina canvas. Ehe, na sehemu hii yenye canvas itakuja huku juu kwenye sehemu ambayo ina canvas pia. Kwa hiyo utaenda kuanzia hapo katikati ili isije ikatupotea. Sio lazima kuanzia hapo, unaweza kuanzia huku. Sio lazima uanzie hapa, unaweza kuanzia pia huku, ni kulingana na namna gani wewe utaweza kuifanya kora yako ikae katikati. Kama unahisi huwezi kuifanya ikae katikati, bora uanzie katikati, inakuwa ni rahisi zaidi. Namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kaona kora yako ambavyo iko na finishing nzuri na iko vizuri kabisa kuwekwa kwenye nguo yako nzuri. Unaelewa? Kishamaliza hapo, tunatakiwa kibaki tu kidogo kwa ajili ya kushonea kama kirobo namna hiyo. Kishabaki kama hicho, utashika shati yako sasa kwa ajili ya kuiweka kora yako vizuri kabisa. Kwa hiyo tutaanzia hapa, Kishamaliza hapo, utaishia njiani kwanza. Hiyo yote ni kuhakikisha unachokifanya unaweka nacho, unaangalia huku na huku sawa, umeona? Alafu unakuja unamalizia huku mwishoni kabisa. Na ni bora uchelewe kumaliza nguo, lakini uimalize katika finishing nzuri na ya kupendeza. Umeona? Yaani mtu akienda kununua nguo dukani na wewe ulioshona nguo yako, hii iliyoshona iwe nzuri kuliko ile aliyonunua dukani, kwa sababu hii umepoteza muda. Lakini zile zilifanywa kwa wingi, yani unajua nguo zinazofanywa kwa wingi na kiwanda labda na nini zinakuwa zinaburuzwa yani. Kwa hiyo ulioshona nguo moja moja unatakiwa uzidi, hata kama mtu amefanya ni nani, anatakiwa umzidi yule mtu ambaye amefanya finishing na namna ambavyo nguo inatazamika, unaelewa? Kisha maliza sasa kufanya hivi, utashika hapo, utashona kutoka hapo, utamalizia mpaka hapo mwisho. Kisha maliza sasa hapo, umeona huku unakuwa umeshaunga kila kitu, unaanzia hapo katikati. Sasa kwenye kola hapa hatutakiwi kuunga uzi sehemu yote ile. Kwa hiyo tunaanzia katikati hapa, tunazungusha uzi mpaka tutakuja kumalizia hapa katikati. Twende ukaangalie. Umeona? Hutakiwi kuunga uzi sehemu yoyote ile. Hutakiwi kuunga uzi sehemu yoyote ile. Umeona sijakata uzi popote pale, namna hiyo. Umeona? Kwa hiyo unaweza kaona what a finishing, unaona kabisa hapa finishing yako nzuri hapa. Hiki ndio tunachokitafuta. Ukiangalia hivi, kama ungekuwa na ka size ungekaweka hapo, kama una logo unaweka yako hapa. Yaani ukija kumuonyesha nguo yako mteja, umeona nguo inakuwa imelingana kora hapa. Hii hivi inatakiwa iingane. Ndio maana nilikuwa nakwambia kama huwezi kulinganisha, bora uanzie katikati ili ulinganishe. Umeona hivi? Huku panalingana hadi hapa na hapa panalingana. Yaani ulichokiacha hapa na hapa kinalingana. Hivi ndio namna ambavyo kora inatakiwa iwekwe kiustadi. Ukiangalia huku ndani finishing, ukiangalia huku nje pia finishing, kila sehemu inakuwa na finishing nzuri. Umeona? Hivi ndivyo ambavyo kora unatakiwa uweke. Kama hujaona namna ya kuikata, kuna link hapo kwenye description ambayo inakuelekeza sehemu wapi unaweza ukajua namna ya kukata kora aina mbalimbali, kwa sababu kora zipo aina mbalimbali na kora zote aina zote tayari tushazielezea kule. Tukishamaliza sasa, tunakuja tunapinda tu kwa chini huku. Tunapinda mara ya kwanza na tunapinda mara ya pili kuficha uchafu. Kwa hiyo tuanze tuone namna ambavyo inakuwa. Umeona tumepinda mara ya kwanza, lakini tukapinda mara ya pili ili kuficha ule uchafu sasa, ambao tungeenda tukapiga overlock hapo tukakunja mara moja, lakini sio issue. Tukakunja mara ya kwanza au tukakunja mara ya pili, uchafu tukawa tumeficha. Hapo tunakuwa tumemaliza kupinda. Tukishamaliza kupinda sasa, tayari na shati letu linakuwa lipo tayari kwa ajili ya mteja kuvaa. Umeona? Kwa hiyo hapa tunaenda tutanyosha, tunaenda tutanyosha namna hiyo, tunaenda tutanyosha vizuri kabisa namna hiyo. Shati letu litakuwa liko tayari kwa ajili ya mteja kuvaa. Umeona? Hii three quarter shirt tukienda kulinyosha itakaa vizuri kabisa. Hapa ni Suitland Channel. Mwalimu wako ni yule yule kabisa, Iman Casual, na nyuma ya kamera yuko Lichie 6. Usiache kulike, comment na kusubscribe na kushare kwa ndugu na marafiki, ili nao wajiunge na community hii ya wale wapenda kujua vitu vizuri. Chao, mpaka wakati mwingine.